Mbona upande kitandani?
Eh? Nakuja sasa hivi kitandani.
Unapaka dawa?
Hapana. Hapana, sio dawa. Ila tu ni naniliu tu ya kujibusti boost kidogo.
Njoo nikusaidie. Kwa hiyo kujipaka midawa yote, kujitutumua, hayo ndo maajabu yako uliyotaka kunionyesha?
Mama.
Umehangaika, kumbe kazi bure, maajabu zero. Unasubiri nini sasa? Unaweza ukaenda zako, hamna kitu ulichokibakiza tena.
Kisiloti. Amka basi mume wangu unywe maji. Sio bwana, hebu amka. Amka bwana.
Wewe mimi hapo nitaamka ninywe.
Nishamimina, amka.
Kwani maji nimeagiza mimi?
Sasa hujaagiza, lakini dawa umegoma kunywa, uji umegoma kunywa. Sasa unategemea mimi napataje amani lakini uko kwenye hali hii? Na hapa mwili kabisa unachemka Kisiloti. Hebu amka basi unywe hata maji. Pole.
Yeah. Ah, yeah.
Pole.
Ah.
Pole. Kidogo tu.
Mwanzo nilihisi kulala ndo tatizo. Kumbe hata nimeamka bado shida ipo pale pale. Kwani haya maji nimeagiza mimi? Mimi si ni mtu mzima, najua nini natakiwa nifanye na kwa wakati gani na kwa muda gani natakiwa nifanye hiki kitu. Ningekuwa na shida na maji ningekuomba uniletee maji.
Sasa jamani, dawa umegoma kunywa, uji umegoma kunywa, chakula toka jana usiku hujala. Unategemea mimi napata wapi amani lakini?
Wangu. Hivyo mbona unapenda kula sana? Mimi si nimekula jana mchana. Kutokula usiku na asubuhi na mchana huu ndio imekuwa issue hivyo. Mbona unaendekeza kula sana? Jumatano unakula, Alhamisi unakula, Ijumaa unakula. Tokeo umeanza kula ile tumbo limekusaidia nini? Si kwenda chooni tu. Siumwi.
Hivi ndio unasema uko mzima hivi? Kuinuka mwenyewe kukaa huwezi, kutembea mwenyewe huwezi, afu unaniambia wewe mzima. Una uzima gani hapo ulipo?
Umesikia? Maji sinywi na chakula sili na nalala na kuumwa siumwi.
Kisiloti.
Na kuumwa siumwi.
Amka unywe maji. Kisiloti. Ah. Kisiloti. Kisiloti mume wangu.
Wewe niguse tu, nikinyanyuka hapa nitakufutua futua ngumi wewe. Hivi unanichukuliaje? Niguse tena uone. Mbao.
Sio ukoje huyu?
Nikiamka na kupiga wewe. Nikiamka nitakufutua futua wewe mwanamke. Nikiamka hivi mwanangu unanichukulia. Ai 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 mgongo. Ya.
Si unasema mzima wewe? Pambana na hali yako.
Ai. Yaani wewe ningekuwa
mzima wewe, pambana na hali yako.
Ningekufutua ngumi wewe. Hey. Shukuru Mungu mgongo tumegoma. Ah ya Rabbi. Mwabe nyamu. Uya.
Uweze amini ndugu yangu. Ile dawa kwa mtaalamu nimeitumia ipasavyo kabisa.
na kwa maridadi wa hali ya juu, lakini hakuna chochote kilichobadilika. Haijaona ndani wala haijaweza kufua dafu. Sikufichi ndugu yangu, aibu iko pale pale, ila at least kidogo imejitahidi, ila sio kwa kubomba unaotarajia na kutegemea.
Nisikize ndugu yangu. Hapo cha kufanya nenda tena kaongee na mtaalamu. Tena nenda ukamwelezee vizuri A to Z yani. Maana hiyo ni issue ndogo sana kwa kushindikana da. Fanya hivyo, nenda kaongee na mtaalamu. Najua ni mwanamke mzuri sana. Na unavutiwa na kila mwanaume hapa kwenye mtaa. Kila mwanaume lijali lazima avutiwe na wewe. Sana kwenye hao wanaume lijali na mimi nikiwa mmoja wapo. Sabra. Kifupi kwamba navutiwa sana na wewe. Na nahitaji tuwe karibu. Nakupenda sana Sabra.
Mbona unanistaajabisha? Mimi yazi yangu ya kuwa na mwanaume kama wewe, yani mimi Sabra naweza nikatembea na mwanaume kama wewe? Kwanza jiangalie wewe na mimi ni watu wawili tofauti. Siwezi kutembea na mwanaume kama wewe.
Unaongea ni kweli kwa kuwa tu jinsi unavyoniona. Lakini ningependa nikwambie mimi ni mwanaume wa tofauti sana. Na ningependa nikuahidi kwamba ukiwa na mimi utapata vitu ambavyo haujawahi kupata tangu uzaliwe. Na utashangaa hivyo vitu vinatoka wapi.
Unaweza kunihudumia mimi wewe? Kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Nahitaji kuhudumiwa. Mimi naangalia na si vinginevyo. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Kwanza huna hadhi ya kuwa na mimi.
Sawa. Kama kipi yani mpaka nisikuhudumie au utataka damu? Eti wewe huwa unatumia nini yani mpaka nishindwe kukuhudumia?
Kwa hiyo unaweza kunihudumia, si ndio? Kwamba kila ninachokihitaji kwa wakati nakipata.
Yaani nakuhakikishia utapata kila kitu. Ila tu naomba nielewe na ukubali kuwa na mimi.
Kama ni hivyo ni sawa. Siwezi kupindua juu ya hilo. Kwa sababu ndo mwanaume anahitaji. Kila ninachokihitaji nakipata. Na sio kwenye matumizi ya pesa tu, hadi kuna vingine pia navihitaji zaidi kwa sababu ndo vitu vyangu.
Vitu? Kama vitu gani? Mbona kama unanishangaza? Kama vitu gani?
Tulia basi. Hiyo ni siri ya jandoni. Utanielewa taratibu
Sawa, kwa Sabra umekubali kuwa na mimi?
bila kupindua.
Kiukweli mtaalamu alonipa hamna jambo lolote jipya lilotokea. Nilikuwa na matarajio makubwa sana juu yako, lakini dawa imeniangusha. Huwezi amini, nilianza safari vizuri tu, ila sikufanikiwa kumfikisha. Imekuwa kama inavyokuaga, nimeishia njiani. Sasa sijajua kwamba ni mizimu imenikataa au dawa yako ulionipa sio sahihi.
Kijana wangu, dawa nilokupa ni kiboko cha matatizo yako. Au ulikosea masharti wewe?
Hapana, nilifanya kama ulivyonielekeza, ila hamna tofauti.
Sasa mimi siwezi nikakusaidia tena.
Fau, nimechanganyikiwa hapa nilipo, sielewi, yani sielewi hata kidogo.
Uelewi nini?
Nilikutana na mchati, umeona? Tukaongea vizuri.
Nikamwambia twende kanichetue hata kidogo. Uwezi amini. Ile tunafika ndani tu. Mungu wangu. Dege dege si dege dege. Mimi hata sielewi hivyo mwenzako mimi.
Jamaa, wewe ana kifafa huyo mtu?
Sijui ni nini, sielewi.
Umwache nyumbani.
Ndio.
Hebu twende mara moja tukamwangalie bwana.
Oh, Mungu wangu.
Twende wewe. Wewe, Sabla. Ndio hivyo. Shughuli yangu, usimshike.